Shaban Juma na Yannick Bangala. Kwanza tuweza kuona jezi zao zikianza kutumika kwenye mazoezi na wachezaji wengine, jezi nambari 4 na jezi nambari 21. Kwenye mazoezi tunaanza kuona zinaanza kutumika na wachezaji wengine, huko kukuwa na taarifa yoyote ambayo imetoka kwa Young Africans kwenda
Kwa mashabiki.
kwa wadau mbalimbali na mashabiki ya kikosi cha Young Africans haikuwepo. Lakini baadaye katika utambulisho wachezaji watatu wa klabu ya Young Africans hawakuweza kuonekana. Kwa Fiston Kalala Mayele tunajua kitu ambacho kinachoendelea dhidi yake ya klabu, na klabu haijatoa taarifa, lakini nilimsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans akisema kuna ofa nyingi ambazo zimekuja kwa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, na tunajua kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo manake hakuna taarifa sahihi kwamba Mayele ataondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini kwa maneno ambayo amekuwa akizungumza na Ally Kamwe akiwa anafanya mahojiano na vyombo vya habari, inaonyesha kwamba Mayele inawezekana akafanyaje akaondoka.
Akaondoka.
Kwa hiyo hakuna tatizo, na hata jezi yake hatujiona ikitumika ya Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa Shaban Juma na Yannick Bangala jezi zao tumeweza kuona zikianza kutumika na wachezaji wengine katika hizi mechi zilizopita, siku ya Mwananchi, lakini pia na kwenye mazoezi. Na hata aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Young Africans inatoa ishara kwamba wachezaji tena hawana nafasi. Kwa kusajiliwa kwa yao inaonekana kwa Shaban Juma hakuna nafasi. Lakini pia kuingia kwa kina Zouzoua, kuingia pia kwa kina Jonas Jadi Mkude katika eneo la kiungo inaonyesha kabisa kwamba nafasi ya Yannick Bangala haipo, lakini hakuna taarifa ambayo inatoka dhidi yao.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.